Shujaa Media. I hope uko poa na unaendelea kuenjoy your day. Basi mimi nikwambie tu kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, usiache hapa kusubscribe Shujaa Media. Ibara kati Yanga ikiwa na siku kadhaa katika ardhi ya Afrika Kusini kujiandaa na mchezo wa marudiano robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, mastaa wa timu hiyo wamefunguka kiu walionayo ya kuandika rekodi kwa kuipeleka nusu fainali ikiwa ugenini. Wakizungumza na moja kati ya media kwa nyakati tofauti, Aziz Ki na Lomalisa walisema baada ya dakika 90 za nyumbani wametua Sauzi kwa nia moja tu ya kushinda ugenini. Aziz Ki amesema hawana presha yoyote na wenyeji licha ya kukiri ni timu ngumu na kubwa yenye mafanikio makubwa kwa miaka hivi karibuni, lakini hata Yanga ni timu bora na kiu ya kila mmoja kikosini ni kuona inasahihisha makosa yaliyowakwamisha kupata ushindi nyumbani. Kiungo mshambuliaji huyu amesema katika mechi ya awali ya kwa Mkapa hakuwa amepata muda mzuri wa maandalizi ya mechi, ndio maana alijikuta anabanwa na misuli, lakini mechi ya Ijumaa ana kesi ya kumalizana na Mamelodi Sundowns, japo anafahamu haitakuwa mechi rahisi kwa pande zote mbili. Sasa mimi ngoja nukuu kile ambacho acheza kufunguka kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki. Mechi itakuwa ngumu, lakini Yanga ina nafasi ya kufanya vizuri, na kama tutapata matokeo basi yao ya mapema kuwafanya wapinzani wawe na presha kubwa kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Kurejea kwa wenzetu waliokuwa majeruhi ni faida kwa kikosi chetu, na tutahakikisha tunawafurahisha mashabiki waliosafiri na wale ambao tumewakuta Afrika Kusini. Lakini Aziz Ki kuishia hapo, anaendelea kusema kuwa hatuna presha, tutacheza na Mamelodi Sundowns tukiwa na malengo ya kutaka kufuzu. Tumeshacheza nao, tunawajua. Tulipokuwa nyumbani tulifanya makosa ya kutotumia nafasi, lakini ugenini tutatafuta bao au mabao ili kuwaweka kwenye presha wapinzani wetu. Lakini kwa upande wa Lomalisa amesema mechi haitakuwa rahisi, lakini anaamini washambuliaji wa timu hiyo hawatafanya makosa mara mbili, wataweza kupata bao kule ugenini ambalo litasaidia kurahisisha kazi kwa kikosi hicho kuandika historia ya Afrika. Basi ngoja ninukuu kile ambacho alichoweza kuzungumza beki namba 3 huyo wa klabu ya Yanga Joyce Lomalisa. Morali yetu iko juu, naridhishwa na mazoezi yanayoendelea ambayo yalikuwa ya kwanza tangu tufike hapa, na ninaamini kama tutapata bao la mapema hivyo itakuwa kama kitanzi kwa safu ya Mamelodi Sundowns. Bana, hicho ndicho ambacho walichoweza kufunguka mastaa wawili wa klabu ya Young Africans, kwa maana ya kwamba kiungo mshambuliaji Aziz Ki pamoja na beki namba 3 wa klabu hiyo ya Yanga Joyce Lomalisa juu ya mchezo ambao utakwenda kupigwa kesho Ijumaa saa 3 kamili usiku pale nchini Afrika Kusini, ambapo ni mchezo utakaoamua nani ambaye atakayefuzu nusu fainali na kuendelea na ligi ya klabu bingwa Afrika katika hatua nusu fainali. Bwana, mimi nikwambie tu kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, basi usiache kusubscribe hapa Shujaa Media, kwani sehemu pekee ambayo inatoa habari konki.